Thank you very much, Governor Sang. Our chief guest today, Governor His Excellency Dr. Mutahi Kahiga, EGH, Vice Chair of Council of Governors, our Chair of Council of Governors, Ahmed, and the rest of the governors, the First Lady of Nyeri County, Her Excellency Caro Mutahi, Mama Pia wa Mutahi, our bishop today and your team, Bishop Wanjohi, na watu wazuri, watu wa ajabu, good people of Nyeri County, amujambo. Geithiani na icia iguru nyono kare mutro aho. You know, we say that you can choose your friends, but you cannot choose your neighbors. Those who are not aware, wale wageni wako hapa, there are only 2 points for those people who want to do excavation on Mount Kenya. Is it called excavation or ile kupanda mlima? Excursion, kukwea mlima. There are only 2 points in Kenya where you can access the mountain. You can either go through Naro Moru, and when you go through Naro Moru, you have to get to the peak in one day because it's very steep, and you must be very strong and somebody who is very prepared. The other point you can do excursion on Mount Kenya, Naro Moru is in Nyeri County. The other point you can do excursion on Mount Kenya is in Tharaka Nithi County. It's called Chogoria route. Hiyo unachukua siku mbili kwa sababu ni mrefu, lakini it is not very steep. In other words, if you are not aware, the people of Nyeri are immediate, intimate neighbors of Tharaka Nithi County. Ile kitu iko hapo katikati peke yake, na wale wajui ni wale wajakwea mlima, ni ile peak tu peke yake. Ukifika pale Batian ama Lenana Peak uangalie chini pande ile ni Tharaka Nithi, pande ingine ni Nyeri. So it is good when you're blessed not just with a neighbor, but a neighbor who is also your friend, because you don't choose your neighbors. Unaweza pata kuna jirani ambaye kuku yako ikitoka na kufukuza. Mutahi Kahiga has been my friend from the time we did the elections of governors in 2017 when he was elected. In fact, we were campaigning with both Mutahi Kahiga as a running mate of my friend Gakuo, and I'm happy to have served with him all this time. There are only 3 governors in my life, in the years I've served as governor, who have eaten ugali in my house without a ceremony like this one, where somebody just woke up and says, "I am going to visit this guy, tukule ugali na tuongee." This is one of them. And it was many years, even before he dreamt of being the governor of a deputy president. Kwa hivyo urafiki yetu ni ya zamani. Na Mutahi, hii urafiki haiwezi tenganishwa na PhD. Hata kama sina, unabaki rafiki yangu. Hii urafiki yetu haiwezi tenganishwa na mambo ya appointment ya my deputy president. Sisi tutakaa kama marafiki because we have been friends. And by extension, huwezi chagua maziwa useme maziwa ni mzuri, alafu useme ng'ombe hutaki. In the same breath, the people of Tharaka Nithi and the people of Nyeri will remain friends. Because sisi viongozi wetu wawili, sisi ni marafiki. Na tutaendelea kuwa marafiki. Nilikuwa najiuliza maswali, lakini asante Bishop, umenitegulia mtego. No, sio Bishop kidogo, alafu supervisor wa Bwana Mutahi. You know, I was wondering, huyu mtu alisoma saa ngapi? Hiyo America tuko na yeye, Ghana tuko na yeye. Kumbe hii wakati mwingine anapoteanga kidogo, tukienda tour, naona Mutahi hajakuja lesson moja, hajakuja one visit, tunaenda kwa mashamba ama tunaenda kwa hoteli kukula, ako kwa mitihani anasoma na ile macho. Sasa nimejua sio ngumu sana zaidi, ni ngumu kwa kusoma, lakini time wise, my fellow governors, you are challenged. You don't really have to be in physical class for you to learn. Unaweza soma ukiwa kwa ndege, bora uko na internet, Na udedicate time yako. Today we are here kurudisha shukurani kwa Mungu na pia to stand with you, my brother, for doing what many men and women have not been able to do, juggle between roles. Roles of family, for Her Excellency Carol's family. You know, Mutahi tells me stories about his sons. Saa ingine anawakalisha chini, wamekuwa kichwa ngumu kwa sababu ya vitu. Mzee anasema, wewe, mama anasema, "Wewe umeingia sana kwa kaunti, hao vijana wanapotea." He must rein on them. Pia ana balance county, ana balance masomo na vitu vingine. It's not easy. So we want to say congrats kwa sababu you've cut the way for many people who want to do that. Na pia tunataka kusema asanti. Wakati tulikuwa tumeketi Mombasa, after tumepata term ya pili, ya kwanza as governors. Hii ya pili, because we are all serving second term with Mutahi. Tukiwa Mombasa, the candidate number one ambaye alikuwa amesimama kiti ya chair of Council of Governors alikuwa huyu Mutahi. Pale pia akasimama sister wetu hapa, governor wa Kirinyaga, Ahmed Abdullahi pia alikuwa pale na wengine. And Mutahi was very magnanimous. He says, "Sitaki kubishana hii maneno. Wewe governor wa Kirinyaga, kama umesema ni lazima negotiate on that seat, hiyo kiti itakuwa yangu." Lakini hatukuwa tunajua kwamba hiyo pia itatumika tukifika hii pahali tunaenda. This time when we sat, because we don't do elections, na ni vizuri tuambiane ukweli. Unaweza ng'ang'ana pia na uchaguliwe, lakini utaongoza watu ambao wako divided. Rafiki ya Mutahi wa hapa kwa hapa, hata wakiwa huko abroad wanakuanga na yeye. Hapa Kirinyaga. Ikitoka Kirinyaga iende through the fence ikuje Nyeri. Kwani Kenya ingine hakuna? Mutahi mara ya pili, kiti ya governor, ya chair ikazama. Lakini tukasema hatuwezi mweka mbali. Na pia mimi nilikuwa nimesimama. Nikasema hatuwezi, tukasema we cannot, hii kiti hatuweki mbali. Tunataka Mutahi akae hapa kwa deputy ama vice chair, asaidie Hemed, kwa sababu Hemed akitoka, kama Mutahi bado atakuwa hapo kwa hizi Council of Governors, kwa sababu vile ana behave, naona kama kuna vitu vingine anataka. Next time hiyo kiti itakuwa yako, Bwana Mutahi. Na Hemed, it is not negotiable. Huyu mjamaa kwanza, siku ya kwanza alisema Waiguru wapewe, ya pili akasema wapewe, ya tatu hatuwezi mnyima, lazima tutampea. We are happy that you are able to lead a county that is a good example. Bwana Mutahi, when he served as a chair of the committee that serves the human resource, ndio wakati ulikuwa na strike ya madaktari. We used to go for meetings with him. Work. Kwa sababu tulikuwa nasikia hao madaktari wametupeleka mpaka mwisho. They are pushed us to the wall. Saa ingine tunafika pale tunasema wacha ikae, wakwende pale wanataka kukaa. Mutahi anatuita anawaambia hapana. Wakinyang'anywa huwa hawaongeleshwi namna hiyo. Just smile at them, talk to them, let's sing a song. Saa hizo ni usiku, saa 6 usiku KICC. And I want to tell you, the people of Nyeri, it were not for Mutahi, madaktari wale walikuwa wamegoma, hawangerudi kazi. Sio waziri aliwaweza, sio chair, alikuwa huyo muungwana kwa sababu ya his skills. And that's why we're saying, Bwana Mutahi, Kenya needs you. Kenya needs you. Your people of Nyeri, you are serving them very well, but you are not cut out just for Nyeri. Like Sang is saying, and my friend Cheboi has said, you are not cut out for Nyeri. You are cut for bigger things. And continue being strategic. You never know. The gap that is in you filling right now in Nyeri, it may not be vacant for a long time.
You never know. Mungu ni mwingine, hakulangi ugali, unaweza jipata huko pahali. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Mnasema aje? Nataka kumalizia hapo nikisema hivi. My good friends, the people of Nyeri, we are blessed with the area where we reside as the people of this region. Lakini it is important to know that we belong to the bigger Kenya and we must show leadership. Saa hii tuko hapa, Kenya mzima inaangalia sisi. Kenya mzima inataka kujua kwamba kuona angalia kwamba kama kutakuwa na vita, whether it is cold war or physical war between the East and the West. Tusidanganyane. Kenya is watching. Coast is watching, Western is watching, Nyanza is watching, Northeastern is watching. Huyu Mehmet anakaa hapa na smile tu. He's going to see whether he's going to be an eruption. And I'm happy, Bishop, uliomba na ukasema Kenya will stand. There will be no war, there will be no chaos in Kenya. And because Kenya is watching, and it's watching the people of the East and the West, this mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region because of politics. The farmer in Chogoria for majani suffers the same fate with the farmer who is here in a place called Mathira and in a place called Othaya. Same problem. Kama kuna shida ya bonus, pia iko shida ya bonus Kericho, iko shida ya bonus pande ile ingine. The coffee, it is the same. Kama tuko na shida ya kahawa, ni shida moja ambaye pia ina affect wale wengine. Let us look at the things that unite us more than those that divide us. And that will make us be a better example to the rest of the Kenya, because we have been there and we shall still be there huko mbele. Mimi maombi yangu na Bwana Mutahi nakusihi, I know you have a voice in this region. Let us never come to a point where Muthomi Njuki cannot visit Nyeri and Mutahi Kahiga cannot visit Tharaka Nithi because of small things that can be handled even in the presence of God. Na kwa hiyo mengi, ningependa kusema watu wa Nyeri, asanteni sana, Mungu mbariki, mnaendelea kuwa marafiki yetu hapa saa hii na huko mbele. Asanteni.